Na pia na haraka kidogo, najua masaa yetu ni mazuri, lakini kabla tujatoka utakuwa umepata jambo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tembo mgeukie jirani, kama uko na jirani umekaa naye, alafu muulize, je, wewe ni chombo katika ufalme wa Mungu?
Chombo katika ufalme wa Mungu.
Unajua chombo ni kitu ambacho anakimiliki, anaweza kukitumia na anaweza kufanya na chenyewe chochote kile. Bwana asifiwe. Mwenye gari akiwa na gari lake, hata kama ni gari la usafiri wa kibinafsi, akiamua kubeba mifugo pale ndani ataibeba, maana ni chake yeye. Haleluya. Ukikuwa na nyumba ambayo unaimiliki wewe, si ya kukodi, ukipenda kuibomoa na kukiongeza unaweza fanya hivyo, maana wewe ndio mmiliki wa ile nyumba. Kwa hivyo una uhuru wa kufanya chochote ndani ya ile nyumba. Bwana apewe sifa. Na sisi pia wanadamu ni mali ya Mungu, ni chombo cha Mungu binafsi. Kwa hivyo Mungu pia anaweza fanya na sisi vile anavyotaka yeye mwenyewe. Haleluya. In Jeremiah chapter 18, Bwana anamwambia Jeremia, enenda katika nyumba ya mfinyanzi. Kwa sababu gani? Uende ukaangalia vile mfinyanzi anafanyaga na ile, naweza sema acha niite kwa jina rahisi, matope, ile anavyotaka yeye ama anavyotaka afikiria yeye kukifanya, hivyo ndivyo anakuwa akikifanya. Na katika ile matope anaweza tengeneza chombo akakuuzia bei kali, na akatengeneza kingine akauza bei rahisi, na yote maybe inaweza kuwa ni the same quality. Bwana apewe sifa. Lakini ni yeye mwenyewe anapenda. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo anakitengeneza, anakiweka, alafu pia anaweza amua kufanya na chenyewe vile anavyotaka. Bwana apewe sifa. Na sisi pia ni vyombo ambavyo Mungu alipenda vikue duniani. Bwana apewe sifa. Unajua mwanadamu katika uumbaji, ukisoma in the book of Genesis chapter 1, vile uumbaji wa Mungu unavyoanza, inaposema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, haielezei sana material ambayo Mungu alitumia kutengeneza mbingu na vile alivyotumia kutengeneza nchi, ila tunaambiwa kwamba Bwana akasema iwe. Na ndiposa ukisoma katika kitabu cha Waebrania inasema, na sisi tunajua kwa imani Mungu aliumba. Bwana apewe sifa. Kwa nini kwa imani? Kwa sababu hatuambiwi ni material gani alitumia. Haleluya. Material aliyotumia ilikuwako ni hii, alisema ikue. That is the material. Bwana asifiwe. Lakini inapokuja kwetu sisi, inakuja sasa, kuna material inaitwa imani. Tunamwamini kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi. Bwana apewe sifa. Lakini inapokuja kumalizia katika Genesis chapter 1 and verse 26, inamleta mwanadamu katika kuelewa kuumbwa kwake kulifanyikaje. Haleluya. Maana kwa kuumbwa kwa wanyama hatuambiwi, kwa kuumbwa kwa miti hatuambiwi, kwa vitu kutenganishwa hatuambiwi. Lakini mwanadamu sasa anapokuja kuumbwa, Mungu anaanza kupatiana historia ya kwake, vile alivyofanywa na vile alivyokuwa na akatengenezwa kwa namna gani mpaka kukua yeye amekuwa mtu ambaye anaweza kuitwa sasa mwanadamu. Haleluya. Ukisoma Genesis chapter 1 and verse 26, naye Mungu anasema kwamba na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na sababu ya Mungu kuitana mkutano ni kwa sababu hii, mimi na wewe tukapate kukua watu ambao tunafanana na yeye. Haleluya. Anasema kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hivyo ni kwamba pale palikuwako na majadiliano ya utatu wa Roho Mtakatifu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Na kwa sababu huyu mtu tunaenda kumtengeneza, Bwana anasema ni kwamba ni kwa mfano wetu na kwa sura yetu, kwa sababu hali ya uungu ni utatu. Kwa hivyo naye pia mwanadamu tunamwekea pia na yeye utatu. Amen. Kama vile vile kulivyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naye Mungu anamwekea mwanadamu utatu huo huo. Ni mwanadamu peke yake ndo ako na utatu. Hakuna chochote kilichoumbwa kina utatu isipokuwa mwanadamu peke yake. Haleluya. Mungu ana utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Anashuka sasa, anasema tumuumbe mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Kwa hivyo mwenye tunamuumba anafanana na sisi, anakaa kama sisi, na yeye atakuwa kama sisi. Basi naye pia hawezi Na sehemu mbili, tunampatia sehemu tatu, kama vile hali ya uungu ina sehemu tatu. Basi Mungu anamuumba mwanadamu ambaye anamtengeneza. Anasema kwamba kwa mavumbi mwanadamu anaumbwa. Kitu ya kwanza anapatia nafasi ya kwanza, anaumbwa yeye mwenyewe. Hiyo ndio nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ni katika in the book of the same book of Genesis chapter 2 and verse 7. Genesis chapter 2 and verse 7, Biblia inasema kwamba naye Mungu akampulizia yule mwanadamu aliyemuumba pumzi katika mienzi ya pua yake, naye akakuwa nafsi hai. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio jambo la pili mwanadamu sasa anaumbwa kwayo, anapatiwa sasa nafasi ya pili. Nafasi ya tatu ni Mungu mwenyewe sasa anaachilia hali ya kitu inaitwa roho. Haleluya! Kwa hivyo mwanadamu anakamilika kwa vitu tatu, kwamba yeye ni nafsi, kwamba yeye ni mwili, kwamba yeye ni nafsi, na kwamba yeye sasa anakuwa kwa sababu anafanana na Mungu ni roho. Haleluya! Bwana asifiwe. Na katika viumbe vyote ni mwanadamu peke yake ndo anabakia, hawezi potea milele. Mwanadamu hawezi potea milele, hawezi, as long umezaliwa hauwezi potea milele. Mwanadamu unabakia kwamba wewe uko ukishazaliwa, ukikufa basi unakutana na hukumu, na baada ya hukumu unaambiwa wewe, kwa sababu wewe ni roho na roho zinaishi milele, Mungu anaishi milele, na viumbe vya kiroho alivyovitengeneza, kama vile alivyotengeneza malaika, akawaumba malaika, akaumba makerubi na maserafi. Na ukisoma katika Biblia unapatiwa hata pia ile cheo ambayo shetani alikuwa ameumbwa na yenyewe. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli na pia ukisoma katika kitabu cha Isaia kuanguka kwake, inakuleta kwamba viumbe vya kiroho baada ya kuumbwa havipotei milele. Bwana apewe sifa. Na ndio maana basi mwanadamu ukishazaliwa, mwanadamu ukishakuwa hai, mwanadamu ukiendelea kukua, utakapokufa ni aidha uende mbinguni ama uende jehanamu, ni aidha ukafurahie pamoja na Yesu Kristo ushindi, ama uende ukateseke pamoja na shetani, lakini hautawahi isha milele, maana wewe ni nini? Ni kiumbe cha kiroho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo utatu ambao Mungu anatembea nao pia nayo ndio utatu ambao pia unatembea na yenyewe. Haleluya, Bwana asifiwe. Na katika utatu huu wa mwanadamu, hii ya pili ndio mateso yako, kitu inaitwa nafsi yako ndio mateso yako, ama nafsi yako ndio ushindi wako. Haleluya, Bwana asifiwe. Unajua nafsi yako ndio inaletaka tamaa, nafsi yako ndio inaletaka habari mbaya, nafsi yako ndio inaambiaga mpaka mwili vile utakavyotaka kukaa. Nafsi yako ndio inaamrishaga mambo ya rohoni. Bwana apewe sifa. Unaweza amua kuanzia leo, nataka kukua kiroho. Utakuwa kiroho kwa namna gani? Unaanza kuinyima mwili chakula, unaanza kunyima mwili kusoma novo, inaingia kusoma Biblia. Haleluya. Unaanza kunyima mdomo wako kuzungumza masengenyo, unaanza kuzungumza maneno ya faraja. Haleluya. Kwa hivyo ni ile kitu ambayo inapatiana nguvu ndani yako ya wewe ili kusababisha roho yako kukua, ni nafsi yako. Haleluya. Na ambapo tunaposema kwamba sisi ni vyombo vya kumiliki ama vya kutawala katika ufalme wa mbinguni, ni kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu na akamfanya katika vyote alivyoweza kumfanya navyo, alimweka kwa sababu alisema ni kwa sura na mfano yetu. Mungu ni mtawala, anatawala malaika, akatawala maserafi na makerubi. Basi alivyoviumba huku chini, akamweka mwanadamu naye akapate kukuwa mtawala wa hizo vitu. Haleluya. Kwa hivyo the equality of kingship, Mungu alikuwa yeye mbinguni ni mtawala, duniani mwanadamu akakuwa ni mtawala. Bwana asifiwe. Na siku hiyo shetani aliposikia mwanadamu amekuwa mtawala, shetani asingekuwa na shida kama mwanadamu asingekuwa kiumbe cha kiroho, asingemkujia, asingemdanganya. Lakini sababu kubwa ya shetani kuja kumdanganya mwanadamu ilikuwa ni kwamba mwanadamu yule ambaye ameumbwa, yeye ni kiumbe cha kiroho ndani ya utatu, katika mwili, nafsi na roho. Sasa basi Ninaweza tafuta nafasi ya kutaka utawala wa rohoni pia kwa mwanadamu. Bwana apewe sifa. Shetani alimiss kutawala mbinguni, akajua nikishuka chini, nikiweza kumconvince mwanadamu anipatie utawala, nitakuwa nimetawala a part ya Mungu hapa duniani. Bwana asifiwe. Alijua akipata nafasi ya kumshawishi mwanadamu na mwanadamu akubaliane naye, basi amepata nafasi ya kutawala nafasi kidogo ya Mungu hapa chini duniani. Kwa sababu gani? Mungu alisema tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, na sasa hapa amemweka maisha ambaye haiwezi isha milele, ambaye amekuwa kiumbe cha kiroho. Na hiyo basi roho yake inatoka wapi? Roho ya mwanadamu inatoka katika pumzi ya Mungu binafsi. Haleluya! Kwa hivyo anapokuwa mfano wa Mungu, shetani akakuja akatudanganya na tukadanganyika, basi akapata nafasi ya kutawala sehemu kidogo ya mbinguni. Bwana asifiwe. Na alipokuwa hivyo mtawala, basi kwa sababu sasa anatawala habari ya kiungu, mwanadamu kumpatia shetani nafasi, shetani tena hatawali habari za mimea na miti na michanga, la, anatawala nafasi kidogo ambayo iliyokosa kuifanya kule mbinguni. Ameshuka duniani, sasa amepata nafasi ya kutawala habari kidogo ya kiungu. That's why inafikia mahali inabidi Mungu mwenyewe ashuke. Kwa sababu gani? Nafasi yake kidogo inatawaliwa na mtu ambaye alitaka kutawala mbinguni, akakosa hiyo nafasi. Maana kule mbinguni usingeshawishi watu wakupatie nafasi, asingeshawishi makerubi na maserafi wote, japokuwa kuna wale alianguka pamoja na wao waliingia katika ushawishi wake. Hapa duniani ikakuwa sasa ni sisi sote tunatawaliwa katika habari kidogo ambayo tulimpatia nafasi shetani. Amen.
Amen.
Tukapate kufungua vitabu vyetu katika kitabu cha Luke chapter 1. Najua ni historia wengi tumejua, tunaongojea msimu ufike, alafu ukifika tutasherekea kwa namna hiyo. Achana na ambao labda wanaongelea sana kuhusu habari yake, wewe jua ni kwamba Mwokozi alizaliwa. Haleluya. Tukapate kusoma in the book of Luke chapter 1. Tutasoma from verse 30 to 38. Haleluya. Nitakuwa tu mwepesi wa kukimbia kidogo, alafu then tutapata kitu. Natumai katika utangulizi at least tumepata kitu kidogo. Haleluya. Ni kwa nini sasa ilimgharimu? Kwa nini namlazimu Mungu katika utatu wake? Kwa nini analazimika kushuka duniani? Ni kwa sababu nafasi kidogo ambayo mwanadamu alipatiwa ya uungu alimpatia shetani aitawale. Lazima Mungu angeikujia hiyo nafasi hiyo kidogo. Amen. Luke chapter 1 verse 30 to 38. Nitasoma kwa nakala ya Kiswahili, alafu fuatilia kwa ile nakala ambayo uko na yenyewe wewe. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Haleluya! Huu ni binti mmoja ambaye alikuwa katika nafasi ya huko nyuma za maisha. Malaika alitumwa kutoka juu mbinguni, malaika Gabrieli. Ukisoma katika hapo nyuma, malaika Gabrieli alipotumwa kwa Huyu kuhani alikuwa akienda kutoa nafasi yake ya zamu ya kutoa uvumba ilipokuwa imefika, yeye hakupatiwa habari nyingi kama vile ukifika kwa Mariamu. Maana kwa Mariamu ilikuwa inahusisha sasa Mungu kuja kuchukua kilicho chake, lakini kwa ambaye alikuwa anafanya kuwa mtangulizi ambaye ni Elizabeti, mume wake alipokutwa katika hekalu, yeye alipatiwa habari tu ya utangulizi, yani mtoto aina gani anaenda kumzaa. Lakini ikifika kwa Mariamu, kwa sababu Mungu anakuja sasa kuchukua kilicho chake duniani na kimekuwa kikitawaliwa na shetani, basi anaanza kupatiana ripoti, na ndiposa ilibidi ihusishe kama vile pale mwanzo ilivyomhusisha Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, basi na hapa pia tena inakuja kuhusisha utatu wa Mungu. Haleluya! Na ndiposa basi anaambiwa kwamba utakayemzaa huyo ni mwana. Haleluya! Anaambiwa Roho Mtakatifu atakufunikia. Bwana apewe sifa. Alafu mtoto unayemzaa atakuwa ni nani? Atakuwa ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Anarudishiwa kwamba ile utatu ambayo ilikaa ikasema tumfanye mwanadamu, kwa sababu mwanadamu baada ya kufanywa na kuumbwa alipatiana nafasi ya Mungu ndani yake. Anapokuja kurejeshewa ile nafasi, inabidi tena ile ile kamati waitane na wazungumze tena. Na sasa wanamzungumzia nani? Wanamzungumzia mwanadamu, kumwambia kwamba yeye baba yake atakuwa ni wa mbinguni, Roho Mtakatifu atakufunika, utakayemzaa atakuwa ni mwana. Na jina sio jina tu, jina tunakupatia sisi. Haleluya! Utamuita Yesu. Kwa Kiswahili anamuita Yesu, kwa Kiingereza leo imemuita nani? Yeah? Na ile kabila ambayo umesoma na yenyewe imemuita nani? Kama una kabila nyingine. Bwana apewe sifa. Lakini alipokuwa akizungumziwa yeye alikuwa aliambiwa atamuita nani? Kwa sababu hii yote ni tafsiri, aliambiwa kwamba atakuwa anaitwa Yeshua. Meaning that is a savior. Haleluya. Kwa hivyo anapopatiwa ile jina, anapopatiwa lile jina, sio jina ambalo mwanadamu angefikiria kupatiana yeye. Anapatiwa jina ambayo ile kamati ya Mungu ilisababisha ikue. Na kwa sababu hiyo basi anasema yeye ni Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Haleluya. Na kwa sababu mwanadamu alipoteza nafasi katika shamba la Edeni, katika siku hii ya leo Mungu akaamua kukaa pamoja na wanadamu. Akaamua sitakuwa nashuka kutoka juu mbinguni nikuje ili nimsavee mwanadamu nikimuuliza habari. La, nitakaa pamoja sasa na yeye ili niweze kumsaidia, ili niweze kumwezesha, ili niweze kumwongoza. Nimetambua katika nafsi yake na mwili haiwezi, na zenyewe kwa sababu roho yangu mimi iko ndani yake, nikiziachia nafasi zitafanya mapenzi ya shetani. Haleluya. Basi baada hapo Mungu alipopatiana jina akasema ataitwa Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Kuanzia siku hiyo ambapo Yesu alipozaliwa mpaka siku ya leo, Mungu hajaitoka tena duniani ndani ya mwanadamu. Haleluya. Katika nafasi ya Mungu sasa leo hii tunatembea na nafasi ya Mungu ambaye tunamuita nani? Christian. Wakristo, tuzungumze. Nafasi ya Mungu tunatembea na hapa duniani. Mungu hapa duniani anaitwa nani? Hello. Mwambie mwenzako anaitwa Roho Mtakatifu. Amwambie mwenzako anaitwa Holy Spirit. Anakiwezekana pia simwambie basi kwa hiyo lugha yako labda vile anavyoitwa, maana labda anaona kama hujamuelewa vizuri. Kwa hiyo nafasi ya Mungu ambayo tunakaa na yeye siku zote hapa duniani. Bwana apewe sifa. Kwa sasa ndo tunatembea na yeye. Sasa leo Mungu ashuki kutoka juu mbinguni, anakaa pamoja na sisi. Kwa nini Mungu aliamua kukaa pamoja na sisi? Alijua hatuwezi kamwe kumshinda shetani. Haleluya. Na kwa sababu ya kuona hatuwezi mshinda shetani katika hali ya nafsi na mwili, na roho wake akikaa ndani yetu, tutazidi kumchafua, maana hatujiwezei sisi. Akaamua atatembea na sisi na kuenenda pamoja na sisi, lakini akatupatia nafasi nyingine tena ya uamuzi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio hatari mwanadamu aliletaga katika maisha yake.
Hiyo ndio hatari mwanadamu alikubaliana ndani ya maisha yake. Mpaka siku ya leo Ibilisi hajaamua kuacha ile nafasi na hawezi taka kuiacha. Kwa sababu gani? Nikipeleka wanadamu jehanamu, nitapeleka nafsi, nitapeleka sehemu ya Mungu jehanamu. Bwana asifiwe. Alifaulu mbinguni kushuka na malaika, na duniani amefaulu kutoka sasa na the very expensive part ya Mungu kuipeleka jehanamu. Bwana apewe sifa. Japokuwa Mungu huwaga na ugua na kuhuzunika mwanadamu anapopotea, lakini sheria za kiroho zinabakiaga pale pale. Hakukubali huyu tunaenda na yeye mbinguni. Angemwacha shetani mwenyewe aanguke, lakini waliokubaliana nao akakubali pia waanguke pamoja. Bwana apewe sifa. Kwa haraka tu kidogo, sote tukapata kuangalia vyombo ambavyo Mungu huwa anavichagua ili kumiliki katika ulimwengu wa kiroho. Bwana apewe sifa. Mungu anapochagua vyombo, anavichagua kwa makusudi yake na mapenzi yake na sababu yake. Hakuna chombo ambacho Mungu huwa anakichagua kikuwe tu bure, la hasha. Anachaguaga vyombo kwa kusudi lake na mapenzi yake yeye mwenyewe. Na anapovichagua vile vyombo, huwa anavichagua vikapate kufanya kazi katika maisha ama katika ulimwengu wa kiroho. Sio kawaida. Na wala Mungu achukulii tu, hata kama Mungu atafanya chochote kile katika ulimwengu huwa wa asili, lakini anafanya kwa kusudi ya kufaidi pia katika ulimwengu wa kiroho. Bwana apewe sifa. Akamwambia Musa walipokuwa wakitoka katika Misri, Mungu anamwambia Musa kwamba waambie wana wa Israeli watake vyombo kutoka kwa Wamisri. Na siku ile Waisraeli walipopatiwa ile nafasi, Biblia inasema nao wakawateka nyara. Yaani ni kwamba walichukua mali zao hata pia kwa lazima. Haleluya! Baada ya Wamisri kuona mapigo ambayo Mungu amewapiga, basi Waisraeli walipotaka vyombo vya dhahabu, fedha, mifugo, nguo, mali yote ile walichukua kama ni vile walichukua ni kwa lazima, sio kwa kuomba. Nao Wamisri walikuwa wameingiwa na hofu, kwa sababu walikuwa wajui tukikataa huyo Mungu wao atafanya nini tena. Haleluya! Lakini sababu kubwa ya Mungu kuchukua kuambia Waisraeli hivyo, Mungu alijua akifika katika mahali anapotaka kuwapeleka, nitataka sanduku la agano. Haleluya! Nikifika kule ambapo nataka kuwapeleka, nitataka ngozi ya kutengenezea hema ya makutano. Bwana asifiwe. Nikiwakifikisha pale napotaka kuwapeleka, nitataka kuzitumia zile mali tena kwa ajili ya utukufu wangu. Haleluya! Kwa hivyo vyombo ambavyo tunavyopatiwa na Bwana ni kwamba ni kwa ajili ya makusudi yake, sio kwa ajili yako. Haleluya. Ndio maana Mungu hata anapokupatia mtoto anakuambiaje? Anakupatia mtoto, alafu anakuambia nimekupatia mtoto vyema, alafu anakupatia ile jukumu. Huyo mtoto sio kwa ajili yako, mfundishe mtoto njia impasayo, naye atakapokuwa mtu mzima. Kwa nini? Maana Mungu anapokupatia anataka ibaki kuwa ni ya kwake yeye. Chochote kile Mungu anakupatia hataki ukitumie wala ukimisuse, anataka kukupatia ili kapate kumpatia utukufu yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kuna vitu kama vile unaweza angalia, Mungu anaweza kukupatia mali, Mungu anaweza kukupatia hekima, Mungu anaweza kukupatia chochote kile ambacho anachotaka kukupatia, lakini katika zile vitu anakupatia anataka uvitumie tena. Baada ya kukupatia, anataka uvitumie sasa kwa ajili ya masuala ya mambo ya kiroho. Bwana asifiwe. Mungu hana shida na fedha, maana aliumba katika udongo vikatokea, ukavitengeneza, akakupatia ufahamu ya kutengeneza. Basi baada ya kukitengeneza wewe unatumia kama fedha. Lakini japokuwa amekupatia hivyo, kwa neno lake anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Kwa nini najirudia kwamba hivyo? Ni mimi niliviumba, na nilipoviumba niliviumba kwa kusudi ikapate kuniserve mimi mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yale mambo ambayo Bwana anatupatia sisi ni vyombo. Na ukiangalia katika maandiko, katika kitabu cha the book of Daniel chapter 5, tunaona huyu kijana baada ya baba yake kuaga na kumkabidhi ufalme, Maana ilikuwa ni desturi ya kitambo. Kama leo hii tungekuwa labda Kenya, kama tusingekuwa tumeasi, tungetawaliwa na the family ya Kenyatta maisha yetu yote kama Wakenya baada ya kupata uhuru. Ilikuwa ni system ya hapo awali kwamba baada ya huyu kutoka, mtoto wake wa kiume ndio atakayechukua. Baada ya yeye ni mtoto wake, na wasipomwasi Mungu na wasipoasi labda ama isipoizuka vita na pia familia kuondolewa, wangetawala siku zote. Kwa hivyo Nebukadnezar anapoondoka, in the book of Daniel chapter 5, kijana wake basi anapata nafasi ya mamlaka. Na alipopata nafasi ya kutawala, baba yake Nebukadnezar kuna vitu alikuwa amechukua kutoka Israeli. Na zile vyombo alikuwa amechukua ni zile ambazo Mungu aliwaambia Musa wavitake kutoka kwa Misri. Na alipofika jangwani akampatia namna ya kutengeneza vile vitu katika dhahabu na fedha na shaba. Na baadaye Waisraeli walipokaa wakamwasi Mungu, basi Nebukadnezar akapata nafasi sasa kuchukua vitu vyote zile Mungu alisema zitengenezwe katika jangwa. Na baada ya kuchukuliwa, alipofika katika nchi ya Babeli, huyu kijana alipopata nafasi ya utawala, ukisoma in the book of Daniel chapter 1 inaanza kwa kusema katika mwaka wa tatu, Daniel chapter 5, sorry, Daniel chapter 5 from that verse 1 inasema hivi: Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1,000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1,000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Bwana asifiwe. Alipopata ufalme, mkisikiza, zile vyombo ziletwe, wakuu wake, yeye na wake zake wakapate kuvinywea, ili hali makuhani wenyewe hawakuwa wanavitumia wao wenyewe. Bwana asifiwe. Hawajawahi zitumia wao wenyewe, lakini anaanza kuviagiza viletwe. Japokuwa ni vyombo vya fedha na dhahabu vilikuwa vimeletwa, Mungu akawa amevitenga kwa ajili ya mapenzi yake, ili ikapate kuserve purpose ya kiroho. Haleluya. Ni kama leo hii, this microphone haiwezi kosa kufanya kazi ikipelekwa ba, haiwezi kosa kuongea ikipatiwa mwanasiasa, haiwezi kosa kufanya jambo lolote ikipatiwa kwa inachotaka kutumika kwa kupazia sauti. Hicho kitu umekalia, haiwezi kosa kukaliwa na mganga ama mchawi. Bwana asifiwe. Lakini sisi tulipoileta tukaviweka wakfu kwa Bwana na tukamwambia Bwana, leo tumekupatia hizi, sasa ni za kwako, itakuwa inatumika kwa mapenzi yako. Na ndiposa mtu anaweza kuja akaiba kitu kama hichi, ama akavunja vitu kama hivyo, ama akafanya uharibifu, ukakuta na maisha yake pia imeharibika. Kwa sababu gani? Vilikuwa ni vya kawaida, lakini vilipopatiwana kwa Mungu vikaanza kutumika kwa makusudi ya kiroho. Haleluya.
Amen.
Zile vikombe ambavyo vilikuwa hekaluni, Belshaza angetaka angetengeneza hata nzuri kuliko hizo. Sasa alikuwa na uwezo kupata, alikuwa na uwezo wa dhahabu, alikuwa na uwezo wa fedha, alikuwa na wajuzi wa kutengeneza vitu kama vile, lakini kwa sababu alitaka kutumia zile zimetoka katika nchi ya Yuda, katika hekalu la Bwana, akataka kuonyesha kwamba miungu yake ndio wenye nguvu ya kuwapatia, akavileta pasipo kujua kwamba zile vitu vilikuwa vimetengwa kwa makusudi ya kiroho. Haleluya. Na zilipofika tu kuanza kutaka kutumika tu, zilipoanza kutumika tu kwa makusudi ya kibinadamu, shida ikaanzia hapo. Haleluya.
Amen.
I like the way this man waga na respond, but lakini shida yake ni kwamba hakutubu. Daniel anapoitwa na anapomwelezea ile habari itakayempata baada ya kuona maandishi ukutani, huyu jamaa anasema na iwe vile nilivyoamuru, Danieli avikwe na alafu the person hakujua the same thing. Alafu tena ni kwamba usiku wa leo na jamaa hakuingia hata katika hali ya toba, yeye alisema basi uliyosema ni ukweli, na Danieli avikwe. Naye Biblia inasema kwamba the same same night alivamiwa, akawawa na ufalme wake ukachukuliwa. Na kuanzia hapo Wamedi na Waajemi Wakaingia watu ambao ushauri yao na maneno yao haikuwa inatambuliwa. Bwana apewe sifa. Kuna vitu ambavyo Mungu huwaga anatupatia, na nimekuja kuona hatari katika sisi ambao tuko na utatu wa Mungu ndani yetu, na baada ya kuwa na utatu wa Mungu tunamwambia Mungu tupatie jambo fulani ndani ya maisha yetu. Utakaponipatia, ama sababu ya Mungu kukupatia ni kuserve mapenzi yake ama ni kuserve habari za kiroho. Haleluya!
Amen.
Ina uhatari kwa sababu itakapokosa kuserve mapenzi ama purpose ya kiroho, ingie kuanza kuserve purpose ya kibinadamu, kuna urahisi sana sisi wenyewe kujiangamiza. Haleluya!
Amen.
Kuna vitu ambavyo ulikuwa unasema hii nimeitoa kwa Mungu, and baada ya muda kuitoa kwa Mungu ulirudi kwenda kuichukua kuanza kuitumia katika mapenzi ya kimwili. Haleluya!
Amen.
As a Christian tunaweza pitia hali ngumu na nzito na pia kuteseka katika ulimwengu wa asili, japokuwa tunateseka katika ulimwengu wa kiroho kwa sababu ya kutokujua kuna vitu ambavyo tulivichukua tukaanza kuziweka katika makusudi ya mwili na zilikuwa zinafaa kuserve katika mapenzi ya kiroho. Bwana asifiwe. Kuna vitu unaweza zitoa katika maisha yako na ukasema as from today, Mungu hii nimekupatia, na baada ya muda hata usiende kukichukua, lakini ndani yako kaingia kwamba it's supposed kuwa inaniserve mimi katika maisha ya wasili. Jambo lile basi ukilitoa katika ulimwengu wa kuserve mapenzi ya Mungu katika ulimwengu wa rohoni, ukalileta katika maisha yako wewe binafsi kukuserve wewe, inaweza kukuletea shida wewe na jamii yako. Kwa sababu gani? Hebu angalia mfalme alipochukua zile vikombe, ilikuwa ni vikombe ambavyo vilikuwa vimetengenezwa kwa dhahabu, na vile pia alikuwa akivitumia kama mfalme, ilikuwa pia bado ni vya dhahabu, lakini ile kwa sababu inaserve mapenzi ya kiroho ya kiungu, ilipoleta kuserve mapenzi ya kibinadamu, mauaji, maafa ikaingia kwenye ile ufalme, ikaingia katika maisha ya yule kijana, kwa sababu alikosa kujua hii ilikuwa inafaa kuserve mapenzi ya kiroho peke yake. Na ndiposa ukisoma katika kitabu cha Isaia, kuna huyu mfalme Mungu anamuita mtumishi wangu, japokuwa alikuwa ni mtaifa. Hallelujah. In the book of Isaiah chapter 45, I think Isaiah 45, kianzia kuanzia pale mwanzo, kuna huyu mfalme. Haya, Isaiah 45, yes, Isaiah 45 from verse 1. Haya ndiyo Bwana amwambia Koreshi masihi wake ambaye nimemshika mkono wa masihi wake nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viu. Ukienda unaweza endelea kujisomea pia kwa sababu ya muda. Bwana anapotoa unabii kwa ajili ya huyu mfalme, huyu mfalme alipopata ufalme na baada alipokuja katika ufalme, alitambua zile mali ambazo zimechukua kutoka katika nchi ya Israeli, zile mali hazifai kuserve mapenzi ya wanadamu. Bwana asifiwe. Na maana ilipofika hata wakati wa kurelease Waisraeli watoke waamue kama watakaa Babeli ama wataamua kurudi kwa nchi yao, yeye aliamuru kwamba na vitu vyote vichukuliwe na virudishwe na watakavyovihitaji na wapatiwe. Haleluya. Na ndiposa basi Mungu ajapokuwa akwa, ukisoma katika kitabu cha Isaia 45, huu mfalme hapo kwa ameapia bado, huu kwako ni unabii ambaye baada ya Israeli kupelekwa kule mambo yatakayowatokea na yule mfalme atakayewarejesha, japokuwa hakuwako ameapia yeye, Mungu anamuita yeye ni masihi wake, ni mpakwa mafuta wake. Kwa sababu gani? Atafanya mapenzi ya kiroho katika wanadamu. Haleluya. Nasi siku ya leo Bwana ndivyo hivyo alivyotuteua, ndivyo hivyo Mungu alivyotuweka. Tujiulize kwamba Mungu amenipatia kibarua, Mungu amenipatia biashara, Mungu amenipatia kazi, Mungu amenipatia vyote, na kwa sababu amenipatia hivyo, je, yale ambayo Bwana amenipatia inaserve mapenzi ya rohoni ama inaserve mapenzi ya mwilini? Haleluya! Mungu hataki yote, Bwana hataki vyote ambavyo uko navyo, la, anataka uchukue sehemu yako.
Katika ile ambavyo uko na vyenyewe vya asili umpatie yeye akapata kuvitumia katika ulimwengu wa rohoni. Haleluya! Yeye alianza kutupatia masuala ya rohoni juu mbinguni, akatuweka huku chini. Basi alivyotupatia huku chini, anataka tuvichukue tuanze kutumia katika masuala ya rohoni. Haleluya! Hiyo inakuwa ni kama vile Yakobo alivyoona kwamba malaika wanapanda na wanashuka. Mungu anakupatia na anataka tena umpatie wewe. Haleluya! Anakupatia vitu vya kiroho vya asili, anakupa roho, alafu anataka vitu vya asili uvitumie katika ulimwengu wa kiroho. Bwana apewe sifa. Wow. Kwa jambo lingine nikielekea kumalizia, mambo ambayo asili Mungu anatupatia, inatupatia ili kutimiza haja zetu kwanza, alafu kitu kingine kuweza kutimiza habari za kiroho. Haleluya. Nilitumia mfano huu wa microphone. Ni Mungu alimpatia mwanadamu ufahamu wa kutengeneza kipaza sauti. Kutokea hapo akaruhusu watu wote waende wakanunue. Mwenye anataka kwenda kununua aende akanunue. Church ama believers nao wakasema wataenda kununua microphone ya kuhubiria nini? Injili, ama ya kufundisha watu wa Mungu katika kusanyiko la watu wa Mungu. Haleluya. The same same microphone, kuna ma DJs ambao wako na pub and clubs, wanajua walienda pia kwa ile duka tulienda, wakazinunua na wao pia, na baada ya kuzinunua wakazidedicate kwao. Haleluya. Na wengine pia walienda wakazinunua PA system, wakasema hii leo, kuanzia leo hii ni ya kutangaza siasa zetu. Haleluya. Baraka ni kwetu ambao baada ya Mungu kutupatia material things tunazitumia kufulfill the purpose ya Mungu katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Bwana alikusaidia ukapata gari, Bwana akakusaidia ukakuwa na nguvu za kusimama. Na baada ya kukupatia hiyo, unaposikia mission unaweza toa hiyo chombo cha usafiri kwa kupatia watu wakapata kueneza. Kwa sababu gani? Bwana alikupatia material things, but hiyo material alipokupatia ukaamua nitaifulfill katika purpose ya kumtukuza Mungu. Haleluya. Na Mungu wetu siku zote anapofanya mambo, hafanyaji mambo ili iende miss. Huwaga anafanya kwa kusudi ya kumrudishia yeye utukufu. Haleluya. Tusiongee sana kuhusu kama, maana mara nyingi kama inaga jawabu, kama ni majuto. Si sawa? Kama huleta majuto, maana kama inasemaga kama isingekuwa kungekuwa, na kama isingekuwa kungekuwa. Tuachane na kama, tukuje kwa uhalisia ni kwamba baada ya kupoteza ambacho tulipoteza nafasi ya Mungu binafsi, maana sio mwanadamu tulimkosea, tulimkosea Mungu kwa kupatiana nafasi yake, tukampatia ambaye alikuwa amemwasi mbinguni, tukamkabidhi yeye. Na kwa sababu tuko katika hali uhalisia, sio kama, na hapa leo tuko uhalisia, hatuko katika maisha tena kama tunasema kama isingekuwa, kama isingefanyika, kama isingepatikana. Kwa sababu tuko katika hii maisha ya uhalisia, to purpose kumpatia Mungu vilivyo vyake. Tufanye kama vile wale walipokuja kumjaribu Yesu katika dinari, wakasema mpe Kaisari inayomhusu yeye na tumpe Mungu ambaye ni ya kwake. Basi maisha yetu na vitu vyote ambavyo tuko navyo tukubali kumpatia Mungu. Haleluya. Biblia inasema kwamba usimpatie shetani nini? Nafasi. Kwa sababu gani? Kuanzia mwanzo alitafuta na nimekuja nimekurejeshea, umejua kweli, basi usimpatie tena. Kwa nini usimpatie tena? Maana ukimpatia unampatia shetani nafasi ya kwangu mimi. Mambo ambayo nilitoka naye mbinguni nikakupatia wewe, usimrudishie tena. Haleluya. Na akasema niko pamoja na nyinyi mpaka mwisho wa dahari. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa kuturudishia nafasi ambayo tulikuwa na yenyewe. Na nafasi hii ametupatia, amekubali sasa kukaa pamoja na sisi na amekubali kuenenda pamoja na sisi. Tusikubali kutoka kwa huyu Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Japokuwa tuko katika nyakati za kumalizia, tusimpatie shetani nafasi.
Haleluya. Maybe labda umebakiza miaka 100 kukaa duniani, miaka 50, miaka 40, usimpatie shetani nafasi. Bakia na ile nafasi Mungu alikupatia, kaa nayo mpaka mwisho wa dahari, naye Bwana Mungu akapate kuwabariki katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa tumshangilie Mungu wetu tunapomwalika our mom na kuja kutuhitimishia ibada ya Jumapili.